Maandamano ya mwishoni mwa wiki hii, wiki ya tatu, yaligubikwa kwa kifo cha mtu mwingine mweusi, Rayshard Brooks, aliyepigwa risasi na polisi mzungu alipokataa kukamatwa nje ya mgahawa wa Wendy's huko Atlanta Ijumaa usiku. Kulingana na video iliyotolewa na polisi, Brooks mwenye umri wa miaka 27 aliyekuwa amelala ndani ya gari lake karibu na dirisha la Wendy's la kuhudumia wateja alipatikana amelewa na polisi walipotaka kumkamata alikataa na wakaminyana kidogo, na Brooks alipoweza kukimbia, polisi alikuwa nyuma yake akamfyatulia risasi. Meya wa Atlanta Keisha Lance Bottoms akizungumzia tukio hilo amesema hadhani kulikuwa na haja ya kutumia nguvu hizo zote.
While there may be debate as to whether this was an
Ingawa kunaweza kuwa na mjadala ikiwa hali iliyojitokeza ilihitaji utumiaji nguvu namna hiyo au la, mimi ninaamini kwa dhati kuna tofauti kati ya wakati gani unaweza kufanya hivyo na wakati gani huwezi kufanya hivyo. Siamini katika tukio hili ilikuwa haki kutumia nguvu za kusababisha kifo.
Msimamo huo umekuwa ukielezwa na wachambuzi, wanasiasa wengi pamoja na wanaharakati tangu tukio hilo kutokea, wakidai mageuzi yanahitajika, akiwemo mbunge wa zamani wa Georgia Stacey Abrams.
We need reformation of how police
Tunahitaji mabadiliko juu ya namna polisi wanavyofanya kazi zao, jinsi idara za polisi zinafanya kazi, kwa sababu kilichotokea jana kwa Rayshard Brooks ni hali ya utumiaji nguvu kupita kiasi na uamuzi kutokana na kwamba walikuwa na aibu au wameghafilika hadi kusababisha kifo cha mtu ambaye walijua hakuwa na silaha.
Tayari kuna zaidi ya miji 15 na baadhi ya majimbo ambayo yameshapitisha sheria ya kupunguza utumiaji nguvu wa polisi, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku kumkaba koo mtuhumiwa, kupatiwa mafunzo polisi na kutumia njia za kushawishi mtu unapomkamata. Katika bunge la taifa Congress hapa Washington, wabunge wa vyama vya Democratic na Republican wangali wanahitilafiana juu ya aina ya mageuzi yanayohitajika. Hata hivyo, kuna baadhi ya wa Republicans wanaonekana wakiwa tayari kuunga mkono baadhi ya mageuzi yanayopendekezwa na chama cha Democratic. Senator Mrepublican James Lankford wa Oklahoma anasema anaunga mkono marufuku ya kitaifa ya polisi kutombana mtu koo anapomshika.
Kumekuwepo na makubaliano ya msingi ya muda mrefu kwamba hakuna haja ya kufikia hali hiyo. Kulikuwa na maridhiano katika mapendekezo ya mwaka 2017 ya kuwataka polisi kote nchini kutotumia mbinu hiyo, na mimi nadhani sisi hatuna tatizo hilo.
Wanaharakati kwa upande wao wanataka bajeti za idara ya polisi kupunguzwa ili kusaidia miradi ya kijamii na vijana, na wengine wanapendekeza idara kuvunjwa kabisa na kuundwa mfumo mpya wa kulinda raia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.